Namshukuru Mungu kupata nafasi hii tena ya kuungana nawe asubuhi ya leo. Ni tumaini letu ya kwamba umeamka salama na fadhili za Mungu zinakufunika kwa namna ya pekee na ya ajabu. Leo ni siku yetu ya 13 ya maombi haya. Tukupongeze kwa bidii ambayo unazidi kuionyesha kuendelea kuomba pamoja nasi kwa siku hizi 30 ambazo tumezitenga kwa ajili ya kuombea familia. Yawezekana unaungana pamoja nasi siku ya leo, tukujulishe ya kwamba tuna mwongozo wa maombi ya familia ambao tunautuma kwa njia ya WhatsApp. Ni PDF file ambayo una ruhusa ya kuiprint. Ina maombi hoja 3 asubuhi, hoja 3 mchana na hoja 3 jioni. Unaweza kuziomba mahali pako pasiri, popote pale ambapo unaweza kuomba, na Mungu akutie nguvu. Hata kama sisi tuko siku ya 13, unaweza kuanzia hapo pia ukajiunga pamoja nasi. Usije ukasema nimechelewa, kwa sababu kuomba kwa dakika chache, kuomba maneno mawili matatu ni baraka kubwa kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo tunazo siku nyingi mbele yetu. Leo tuko katika siku ya 13. Unaweza kuungana nasi kutoka hapa ukaendelea kuiombea familia yako. Tujulishe kama utahitaji mwongozo huu, tuandikie kwenye namba 0769384546. Tutafurahi sana ukituandikia kwenye WhatsApp 0769384546. Itakusaidia kupata mwongozo huu na utakuwa huru kuprint kadri uwezavyo. Na sisi ambao tumekuwa tukiendelea tangu siku ya kwanza, Mungu aendelee kukutia nguvu, fadhili zake ziendelee kusimama nawe kwa namna ya ajabu. Na mimi ni Mchungaji Morice Mapundi kutoka Kanisa la Anglican Diocese ya Mount Kilimanjaro. Ninatumika kama mchungaji katika parish ya St. Joseph Ngaramtoni hapa Arusha. Na kabla hatujaenda kuanza kuomba hoja za leo, na tunaendelea kuomba ulinzi wa kimungu katika familia yako, basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii ya baraka ambayo ametupa na neema yake ambayo imetufunika pamoja nasi. Mungu wetu, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Asante kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki. Uhimidiwe Bwana kwa matendo yako makuu. Baraka yako imesimama pamoja nasi tangu tulipoanza maombi haya siku ya kwanza, na leo hii ni siku ya 13. Umetuamsha vyema asubuhi ya leo, tunakutukuza, tunakuhimidi. Pokea sifa kwa matendo yako makuu, pokea sifa kwa uwezo wako na nguvu yako. Asante kwa baraka yako ya ajabu, asante kwa neema yako e Bwana. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako daima. Umetutendea mema Bwana, umemwangalia ndugu huyu wakati wote wa usiku, ukampa neema yako. Umemfadhili kwa uwezo na nguvu ya kwako, umeachilia neema yako kwake. Lihimidiwe jina lako. Tunakutukuza e Bwana kwa ajili ya siku hii njema ambayo umetupa, nasi tunaitamka kuwa ni siku ya baraka na neema. Mahali popote tutakaposimama, mahali popote tutakapoketi, neema yako itakuwa pamoja nasi. Tunatamka baraka juu ya mambo yote ambayo tutayafanya leo, tukapate kushinda, tukapate kuyafanikisha. Neema yako isipungue kwetu e Bwana, ukatuzingire kwa wigo na ukigo wako, ukatutunze na kutuhifadhi, tusiharibiwe na chochote, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoomba hivi kwa habari ya ulinzi wa familia zetu, Bwana ukatuzingire, ukatufunike, ukaachilie neema yako, tulindwe kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tutakwenda mbele za Bwana, tutaomba hoja yetu ya kwanza asubuhi ya leo. Omba ulinzi wa kimungu dhidi ya mashambulizi ya roho ya mauti inayotafuta upenyo wa kuharibu familia yako. Shetani hupenda kutuma roho ya mauti kutaka kuharibu familia. Samueli wa pili sura 22 aya ya 4 hadi ya 5. Kitabu cha pili cha Samueli sura 22 aya ya 4 hadi ya 5, tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema hivi: nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Daudi anasema maneno haya kwamba nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Alafu anasema mawimbi ya mauti yalimzunguka. Na sisi twende mbele za Bwana tuombe roho ya mauti isipate kibali hata kidogo. Mungu akulinde, Mungu akuepushe, Mungu awaepushe watu wa nyumba yako, awaepushe watoto, uzao wako, aepushe mume wako, mke wako, aepushe yote ambayo yameweka Wekwa mikononi mwako. Roho ya mauti isiwepo kabisa katika malango yako. Shetani asije akawashambulia kwa kutaka kuharibu mambo ambayo Mungu amewapa. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakuhimidi. Asante kwa ajili ya neema yako na baraka yako ya uhai. Asante kwa ajili ya uzima uliotupa. Shetani anatamani kuona tunakuwa katika hali ya mateso na mauti na dhiki za kila namna. Nasi tunasimama kuomba ulinzi, tukikataa mashambulizi yanayokuja kwa roho ya mauti kutaka kuharibu uhai wa watu wa nyumba zetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba e Bwana, tunaomba e Bwana, wewe uliyeshinda mauti ukatulinde, ukatuhifadhi, ukatulinde, ukatuhifadhi. Hiyo neema yako, hizo fadhili zako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali ambapo shetani anapanga mauti kwa ajili ya watu wa familia yangu, kwa ajili ya watu wa familia ya ndugu huyu ninayeomba naye asubuhi hii, e Bwana, ninakataa hayo mashambulizi, hayatafanikiwa, hayatafanikiwa. Hiyo roho ya mauti haitashika hatamu, haitashika hatamu, haitashika hatamu. Hata mawimbi ya mauti yakiumuka kiasi gani, hayatawapata watu wa nyumba, hayatawapata watu wa familia zetu, hayatawapata watu wa familia zetu, hayatampata mtu yoyote katika familia ya ndugu huyu ninayeomba naye asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ukinge familia zetu, ukinge familia zetu zisishambuliwe na hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawakinga watoto, tunawakinga watoto, kinga watoto, tunawakinga watoto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawakinga, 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 tunawakinga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawakinga watoto wetu e Bwana, tunawakinga watoto wetu e Bwana, tunawakinga watoto wetu. Hiyo roho ya mauti inayoelekezwa kwao haitawapata, haitawapata, haitawapata. Inainuka na magonjwa, inainuka na magonjwa, inainuka na magonjwa, inainuka na magonjwa kwa jina la Yesu. Haitawapata, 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 haitawapata. Ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji. Hiyo roho ya mauti haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo roho ya mauti haitafanikiwa juu ya waume, haitafanikiwa juu ya wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwangalie ndugu huyo e Bwana, iangalie familia yake, iangalie nyumba yake. Tunatamka uhai, tunatamka uhai, tunatamka uhai, tunatamka uhai. Yesu ameshinda kifo, Yesu ameshinda kifo, Yesu ameshinda kifo. Hiyo mauti haina nguvu, haina nguvu, haina nguvu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo milango ya mauti ambayo shetani anaifungua, shetani anaifungua, tunaifunga, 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 tunaifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti zinazokuja kwa njia ya chakula, kwa njia ya ajali, tunazizuia, tunazizuia, tunazizuia. Hazitapenya kwenye malango ya familia zetu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo mauti zinazotumwa wakati wa usiku, wakati wa usiku, wakati wa usiku, kutaka kuangamiza watoto, kutaka kuangamiza watoto, tunazikinga familia zetu. Shetani hutawapata, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo mauti zinazokuja kwa nguvu ya uchawi, kwa nguvu ya uchawi, kwa nguvu ya uchawi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Manuizi ya maneno yoyote, manuizi ya maneno yoyote, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Uhai ule wa Kristo, uhai ule wa Kristo, uhai ule wa Kristo unazaliwa kwenye familia. Hizo mauti hazitakuwa na nguvu, hazitakuwa na nguvu. Tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani, tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Watoto wetu wanalindwa kwa Nguvu za Mungu kwa njia ya imani, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Familia zetu hazitapigwa kwa namna yoyote na hiyo mauti anayoituma shetani. Hatatupata, hatatupata, hatapata watoto wetu, hatapata watoto wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hizo fadhili za Bwana zinafunika, zinafunika, zinafunika. Baraka yake Bwana, baraka yake Bwana, baraka yake Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Tunaachilia mafuta ya kimungu yafunike nyumba zetu. Hiyo mauti haitapata kibali, haitapata kibali, haitapata kibali, haitapata kibali, hata kama zimetolewa kafara, hata kama zimetolewa sadaka, hata kama zimetolewa sadaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo mauti haitapata kibali, haitapata kibali. Mauaji ya namna yoyote, mauaji ya namna yoyote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunawalinda watu wa familia, tunawalinda watu wa familia. Uvamizi wakati wa usiku, uvamizi wakati wa usiku unaokusudia kuondoa maisha, unaokusudia kuondoa maisha, unaokusudia kuondoa maisha, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Hiyo neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, fadhili zako Bwana zifunike, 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 zifunike. Nguvu yako Bwana wa majeshi, nguvu yako Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo neema yako, hiyo neema yako ifunike familia zetu, watu wapate kuokolewa, watu wapate kuponywa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia wingi wa neema yako, tunaachilia wingi wa fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, tutakwenda kwenye hoja ya pili asubuhi ya leo. Tutakwenda kwenye hoja ya pili, na hoja yetu ya pili utamwomba Mungu awakinge na matukio ya wizi, uvamizi, utekaji, uporaji unaokusudiwa na ufalme wa giza kutenda kazi katika familia yako. Matukio yoyote mabaya ya wizi, matukio ya uporaji, matukio ya uvamizi, matukio ya utekaji ambayo shetani anapanga yaipate familia yako, omba ulinzi. Mungu awaepushe nayo, Mungu awakinge mahali popote. Ombea ndugu zako wasipatwe na hatari katika hayo, wasipatwe na hatari katika hayo. Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 tutasoma aya ya 3 na ya 4. Zaburi ya 91 tutasoma aya ya 3 na ya 4. Biblia inasema hivi: maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Biblia inaposema habari ya ngao na kigao, ngao ni ile amo kubwa, kinga kubwa. Kwa mfano askari wanapokuwa kwenye maandamano, unaona wana ngao kubwa, kitu kama kioo, wanakuwa wanakishika mbele yao ili kujizuia na mashambulizi ya vitu vikubwa ambavyo waandamanaji wanaweza kuwa wanavitupa kwao. Lakini kigao ni zile armors ndogo wanazivaa kwenye mikono, hasa kwenye maeneo ya magoti. Unaona wamefunga vitu vigumu ili kana kwamba akidondoka au akapata kupigwa kwenye hayo maeneo, basi vile viwe ndio kinga. Sasa hivi ndio kigao, alafu ngao ni ile kubwa. Kwa hiyo Mungu anakulinda na mashambulizi ambayo adui anayafanya, makubwa na madogo pia. Mungu anataka kuhakikisha kila kitu kinakuwa salama kwenye maisha yako, mabaya yoyote yasikupate. Kwa hiyo yako matukio mengi yanatokea. Kuna kazi unafanya huwa unarudi alfajiri sana au unaondoka alfajiri sana. Shetani anaweza kupanga uvamizi, anaweza kupanga utekaji, anaweza kupanga wizi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaachilia ulinzi, na Mungu ni mwaminifu, atakulinda, atakuhifadhi katika hayo mambo yote, hayatakupata wala ubaya wote utakupata. Kama ambavyo tumesoma neno, Biblia inasema hivi, yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, atakuokoa na mtego wa mwindaji. Mahali popote ambapo Shetani anakusudia wizi, uvamizi, utekaji na uporaji utokee kwa watu wa familia yako, Mungu atakuokoa, Mungu atakuponya, Mungu atakuepusha. Na twende mbele za Bwana tuombe. Tunakutukuza Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema hii ambayo unatupa. Lihimidiwe jina lako e Bwana. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa matukio ya wizi, umejaa matukio ya utekaji, matukio ya uporaji. E Mungu, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako katika familia zetu, katika familia zetu. Ukatuangalie Bwana, ukatuangalie Bwana, ukatuangalie Bwana, ukatuangalie Bwana, ukatulinde, ukatuepushe na hayo, ukatuepushe na hayo. Angalia mitaa tunayoishi, angalia maeneo tunayofanyia kazi, angalia maeneo tunayopita e Bwana, maeneo tunayopita, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waangalie wanafamilia wenzetu, waangalie wanafamilia wenzetu, angalia watoto e Bwana, angalia watoto e Bwana, ukawakinge, ukawalinde na hali zozote za utekaji, hali zozote za utekaji, wakinge e Bwana, walinde e Bwana, walinde e Bwana, walinde e Bwana, walinde e Bwana, wahifadhi kwa uwezo wako, wahifadhi kwa uwezo wako, ukawatetee, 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 ukawatetee katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, watetee, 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 wapiganie, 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 wapiganie katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema yako iwe pamoja nao, iwe pamoja nao, ukawatetee Bwana, ukawatetee Bwana, ukawatetee Bwana, ukawatetee Bwana, mahali popote ambapo shetani anapanga mashambulizi juu yao, kawatetee, kawatetee, kawatetee. Waangalie Bwana wanafamilia wengine tulio nao, angalia dada zetu, angalia kaka zetu, Mungu ukawalinde kutoka kwao na kuingia kwao, fadhili zako ziwe juu yao. Angalia maeneo wanayopita, waepushe na wizi, waepushe na wizi, waepushe na wizi. Miji tunayoishi imejaa machafuko ya matukio mabaya, ya matukio mabaya. Tunaachilia ulinzi wako, tunaachilia ulinzi wako, tunaachilia ulinzi wako, tunaachilia ulinzi wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Matukio yoyote ya uvamizi, matukio yoyote ya utekaji, matukio yoyote ya wizi, e Bwana, tunaachilia damu ya Yesu, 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 ukatuepushe nayo, ukatulinde e Bwana, ukatulinde e Bwana. Neno lako linasema ya kwamba utatulinda na mtego wa mwindaji, utatulinda na mtego wa mwindaji. Tunaomba hiyo neema yako, tunaomba hiyo neema yako, tunaomba hiyo neema yako, tunaomba hiyo neema yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni wewe Bwana utuokoae na mtego wa mwindaji, na mtego wa mwindaji. Kamuokoe kila mtu kwenye nyumba ninayotokea, kamuokoe kila mtu kwenye nyumba ambayo ndugu huyu anayefuatilia maombi haya anatokea, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Muokoe na mtego wa mwindaji, muokoe na mtego wa mwindaji, muokoe na mtego wa mwindaji. Hao wawindaji wanaokuja ili kuiba, hao wawindaji wanaokuja ili kupora, ili kuteka, ili kuharibu maisha ya watu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakuomba e Bwana, ukamponye, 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 ukamwokoe, ukamwokoe, awe salama, awe salama, awe salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo neema yako iwe pamoja naye, iwe pamoja naye, iwe pamoja naye. Ukamfadhili e Bwana, ukamfadhili e Bwana, ukampe neema, ukampe neema, ukampe neema, ukampe neema, ukampe neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo neema yako iwe juu yake, iwe juu yake, iwe juu yake, iwe juu ya familia yake. Mwepushe na kila uadui, mwepushe na kila uadui unaotengenezwa. Huo mtego wa mwindaji usimnase mahali popote, mahali popote, mahali popote, mahali popote. Asinaswe kwenye wizi, asinaswe e Bwana kwenye utekaji, asinaswe kwenye uharibifu wa namna yoyote, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Machafuko yoyote yanayotokea kwenye maeneo anayoishi, kwenye miji anayoishi, kwa jina la Yesu ukampe neema, ukampe neema, ukampe neema, ukampe neema, ukampe neema, ukampe neema, ukamsaidie Bwana, ukamsaidie Bwana, ukamsaidie Bwana, ukamsaidie Bwana, ukamsaidie Bwana. Wingi wa fadhili zako uwe pamoja naye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, hiyo neema yako, hiyo neema yako, hiyo neema yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, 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 ukamsaidie Bwana, ukamsaidie Bwana, ukamsaidie Bwana, ukamsaidie Bwana. Wingi wa neema yako, wingi wa neema yako, wingi wa neema yako, wingi wa fadhili zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia hiyo neema yako ya ulinzi Bwana, neema yako ya ulinzi Bwana. Hayo matukio yote mabaya yasitupate, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia neema yako, tunaachilia neema yako, tunaachilia neema yako, tunaachilia neema yako. Kila namna ya uadui, kila namna ya uadui, kila namna ya uadui, kila mahali ambapo pamewekwa mtego ili tuingie kwenye wizi, ili tuingie kwenye utekaji, ili tuingie kwenye hali zozote za uharibifu, uporaji, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hatutakuwa chakula cha hayo matukio, hatutakuwa chakula cha hayo matukio, hatutakuwa chakula cha hayo matukio, hatutakuwa mawindo ya hiyo mitego, hatutakuwa mawindo ya hiyo mitego. Watu wa familia zetu, watu wa familia zetu hawatatolewa kuwa mawindo huko, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waepushe Bwana, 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 waepushe Bwana. Wape neema yako, wape neema yako, wape neema yako, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo neema yako, hiyo neema yako, hiyo neema yako, hizo fadhili zako, hizo fadhili zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaachilia neema, tunaachilia neema, tunaachilia fadhili, tunaachilia fadhili katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakuhimidi milele, tunakuhimidi milele, tunakuhimidi milele, tunakuhimidi milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo neema yako ifunike kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Amen. Ndugu yangu, tutakwenda kumaliza na hoja ya tatu asubuhi ya leo. Tutakwenda kumaliza na hoja ya tatu asubuhi ya leo. Kiri kwa kinywa chako kwamba familia yako mnalindwa na nguvu za Mungu, shetani hataweza kuharibu kwa namna yoyote. Utakwenda kufanya ukiri wa imani kwamba mnalindwa na nguvu za Mungu na shetani hataweza kuharibu kwa namna yoyote. Aya yetu ni waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza aya ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya ya 5, tunaandikiwa maneno haya, anasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Na wewe ukakiri hivyo, ukakiri hivyo kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani mpaka tutakapopokea wokovu wa wakati wa mwisho. Na ukiri wako unasaidia kwa sababu ndio unakuletea wokovu. Tamka hivyo kwenye ulimwengu wa roho, tamka hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo imani ulionayo ya kwamba Mungu anakulinda ndio uitamke, utamke kwamba Mungu ndiye mlinzi wangu, Mungu ndiye mlinzi wangu. Twende mbele za Bwana. Tunakutukuza Mungu wetu, asante kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki. Na saa hii tunatamka kwa vinywa vyetu, tunakiri kwa vinywa vyetu ya kwamba wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe ngao yetu, wewe ndiwe kigao, unatukinga, unatulinda, unatuhifadhi. Wewe ndiwe unayetunza nyumba yetu, wewe ndiwe unayetunza nyumba yetu. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza, tunatamka hivyo, tunatamka hivyo, tunakiri ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Familia zetu zinalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Watoto wetu wanalindwa na nguvu zako, wanalindwa na nguvu zako, wanalindwa na nguvu zako, wanalindwa na nguvu zako. Wewe ndiwe ngao yetu, wewe ndiwe ngao yetu, wewe ndiwe ngao yetu, wewe ndiwe ngao yetu, wewe ndiwe utufunikae kwa mbawa zako mabaya yasitupate. Wewe ndiwe utufunikae kwa mbawa zako mabaya yasitupate. Wewe ndiwe unatukinga, unatulinda, unatuhifadhi. E Bwana, wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu. Nasi tunakaa kwenye uvuli wako, tunakaa kwenye uvuli wako, tunahifadhiwa hapo kwako, tunahifadhiwa hapo kwako, E Bwana, kwenye uvuli wa mbawa zako, tunalindwa kwenye uvuli wa mbawa zako, tunalindwa kwenye uvuli wa mbawa zako. Wewe ndiwe kimbilio letu na ngome yetu, wewe ndiwe kimbilio letu na ngome yetu. Wewe ndio unatuhifadhi na kutusitiri e Bwana, wewe ndio unatuhifadhi na kutusitiri e Bwana. Shetani hatatupata, shetani hatatupata, shetani hatatupata. Shetani hatatupata, shetani hatatupata. Mungu, wewe ndiwe tunayekutumaini kwa ulinzi, wewe ndiwe tunayekutumaini kwa ulinzi, wewe ndiwe tunayekutumaini kwa ulinzi. Utatuokoa na kila uadui, na kila uadui, na kila uadui, na kila uadui. Wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu. Kwa manyoya yako unatufunika Bwana, kwa manyoya yako unatufunika Bwana. Chini ya mbawa zako tunapata kimbilio, chini ya mbawa zako tunapata ulinzi, chini ya mbawa zako tunafunikwa tusiharibiwe na chochote. Chini ya mbawa zako familia nzima inafunikwa, inafunikwa, inafunikwa. Wewe ndiwe mlinzi wetu Bwana, wewe ndiwe mlinzi wetu Bwana, wewe ndiwe mlinzi wetu Bwana. Hutalala e Bwana, hutalala e Bwana, hutaruhusu mguu usogezwe tukaharibiwa, hutaruhusu mguu usogezwe tukaharibiwa. Wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu. Usiku na mchana unatulinda, unatulinda, unatulinda. Nguvu zako ndio zinatulinda, nguvu zako ndio zinatuhifadhi, nguvu zako ndio zinatutunza, zinatutunza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ndiwe mlinzi juu yetu e Bwana, wewe ndiwe mlinzi juu yetu e Bwana. Nasi tunakusifu daima, tunakusifu daima. Hatutaogopa, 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 hatutaogopa. Wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu, wewe ndiwe mlinzi wetu. Tunakutazamia wewe tu, tunakutumaini wewe tu, tunakuamini wewe tu, tunakuamini wewe tu. Asante kwa neema yako, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ndiwe uliye mlinzi wetu, tunalisifu jina lako, tunakutukuza daima, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa neema ya ulinzi, asante kwa baraka ya ulinzi. Asante e Bwana utufunikae kwa wingu lako, asante e Bwana utufunikae kwa wingu lako. Tunalindwa mikononi mwako, tunalindwa mikononi mwako, tunalindwa mikononi mwako. Wewe ndiwe mlinzi wetu Bwana, wewe ndiwe mlinzi wetu Bwana, wewe ndiwe mlinzi wetu Bwana. Asante kwa hiyo neema yako, asante kwa hiyo neema yako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana mwema, asante Bwana mwema, asante Bwana mwema, asante Bwana mwema. Uhimidiwe kwa uzuri wako, uhimidiwe kwa uzuri wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, ninakuombea heri na baraka. Uwe na siku njema leo. Fadhili za Bwana zikutunze na kukuhifadhi. Usiache kuendelea kuomba mchana, wakati wa jioni, lakini pia usiache kuungana nasi wakati wa usiku saa 4 mpaka saa 5 kwa njia ya YouTube Live. Fanya bidii kuomba, utaona baraka za Bwana zikikufunika kwenye maisha yako. Asante sana, Mungu akubariki.